Bane, leo kwenye E-News katika CHECHE tuko na beef ambalo naweza nikasema ni miongoni mwa beef yaliyodumu kwa muda mrefu katika muziki wa Bongo Flava. Hawa washikaji walishawahi kufanya album ya pamoja. Hii album ikawa na misukosuko sana kwa sababu ya mapato, pesa, mgawanyo wa pesa na issue zingine kama hizo. Alafu kwa sababu wako very talented hawasikilizani. Yaani mmoja anaweza kumwambia mwenzake kitu akambishia, alafu mwisho wa siku akawa wagombana na kazi ikaishia hapo hapo. Namzungumzia Q Chief na TID. Wakija pamoja wanatengeneza bonge moja la combination, lakini kila mmoja akienda kivyake, ndio hivi tunasikia story, mara huyu kasema huyu, mara kasema hivi. This time tunaangalia jinsi gani ambavyo beef yao imeweza kuwasaidia au hata kuwa benefit kwenye umaarufu hata kipesa katika mziki wa Bongo Flava. Mtaani unaizungumziaje beef ya Q Chief na TID ambayo sometimes inapotea na kurudi tena kwenye media?
TID ni msanii mkongwe sana. Alafu pia na maana Q Chief inabidi ajue kwamba yule ni msanii ambaye ana vitu vingi. Kwa ina maana kugombana kwao na yeye kukaa kimya sio suluhisho ya kumfanya kwamba yeye aendelee kwa mbele.
Kwanza wasigombane kwa sababu industry ya muziki ni mtu yoyote anaingia. Na pia ukiangalia ni wasanii wa zamani, wametoka mbali, ndo wamefanya industry ifike mpaka hapa, so no need ya kugombana, ikiwezekana hata wafanye collabo.
Hayo ni makosa ya kiufundi. Unaona, kwa hiyo mtu anapotokea ugomvi fulani inakuwa haina maana, kwa sababu lazima utakuwepo kusameheana tu. Kwa hiyo haina haja ya kulumbana, kwa sababu sote binadamu.
Ni kwamba wanaweza wakaitana, wakashauriana, sababu wote ni wasanii na pia ni wakongwe, lakini kitu kizuri pia kushauriana, sababu wakikubaliana na wakiingiana vizuri wanajenga kitu ambacho ni kizuri.
Kuna ugomvi umetokea, lakini yeye anambia mmoja wao atoke awe ajifanye kuwa mjinga, kwamba ajifanye kwamba hana nguvu zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo anatakiwa kumsamehe tu.
Washirikiane, mziki ni kushirikiana yao. Na nisingependa kusema nani ni zaidi. Mi napenda mziki wa Q Chillah, napenda mziki wa TID. Yaani wote wana flavor, huyu akirap anapendeza, anajua kurap, huyu mwingine ana sauti, so yeah.